Subai, Subai na kwa Wamburu Saita Aidoma Aisalamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Joel Bendera, Mkuu wa Mkoa wa Manyara, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Naibu Waziri wa Nishati na Madini ndugu Karemani na Naibu Waziri wa Kilimo Ole Naisha, Waheshimiwa wakuu wa mikoa wa Kilimanjaro na Arusha, Waheshimiwa wabunge mlioko hapa wakiongozwa na mbunge wa jimbo hili Oremilia James, waheshimiwa makatibu tawala, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa na viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, viongozi wa Wizara ya Ujenzi na TANROADS contractor na maconsultant mlioko hapa, ndugu viongozi wote, wananchi, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wa Manyara na Wasimanjiro, leo ni mara yangu ya kwanza kuja hapa baada ya kuchaguliwa kuwa rais wenu. Nilipita hapa hapa tukiwa na makamo wa rais kwenye miaka ya 2015, akaweka jiwe la msingi la barabara hii. Mimi nilikuwa wakati huo waziri wa ujenzi. Tulipokuwa tukiweka jiwe la msingi, wapo waliozungumza kwamba hii ni siasa. Walisema hii ni siasa, na ndiyo maana tumeweka mwaka 2015 wakati uchaguzi umekaribia. Kwa hiyo hii ni janja ya CCM, hii ni siasa, haiwezi ikajengwa barabara ya lami. Mwenye macho haambiwi tazama. Simanjiro oye! Barabara oye! Leo barabara ipo. Kwa hiyo napenda kwanza kuwashukuru sana wananchi wa Manyara, wananchi wa Simanjiro kwa kura nyingi mlizonipa nikawa rais wenu. Napenda niahidi kwenu ndugu zangu wa Simanjiro na wa Manyara kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Mlinichagua kwa kura zenu bure, mliamua nikafanye kazi. Mmenipa jukumu hili kwa ajili ya kuwasaidia na kuwafanyia kazi Watanzania. Napenda niahidi kwenu, ninawashukuru sana kwa kura mlizonipa, lakini narudia kusema sitawaangusha, nitaendelea kuwa mtumishi mwema. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Manyara, ndugu zangu wa Simanjiro na Watanzania kwa ujumla, katika uongozi wangu sitawabagua Watanzania. Uwe CCM kwangu safi tu, uwe Chadema kama alivyo Maria, mimi kwangu safi tu, uwe Kafu kwangu mimi safi tu, uwe DC kama alivyo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Ana, kwangu mimi ni safi tu.
Uwe huna chama, uwe huna chama, kwangu mimi ni safi tu. Ninachotaka Watanzania ni maendeleo, na adui wetu mkubwa ni maendeleo, sio vyama. Na ndiyo maana narudia hapa ndugu zangu kuwaeleza Wasimanjiro, nitakuwa mtumishi wenu, nitamtanguliza Mungu siku zote katika kazi zangu, ili shida za Watanzania ambazo tumekuwa nazo kwa kipindi kirefu tuweze kuzipunguza, ikiwezekana tuzimalize kabisa. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kura zenu sana. Wa Chadema walinipa, wa CCM walinipa tena wote, na nina uhakika hata Mali alinipa. Simanjiro oye! Simanjiro oye! Kwa hiyo kufika kwangu leo kwenye umati mkubwa huu wa watu ambao umekuja kunipokea, nimefarijika sana. Nimefarijika sana, na nataka niwaahidi ndugu zangu, tuko pamoja. Napenda nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri na watendaji wake, Katibu Mkuu. Nawashukuru TANROADS wakiongozwa na Chief Executive. Nawashukuru makandarasi pamoja na consultant ambao wamefanikiwa kumaliza hii barabara. Kulingana na maelezo ya waziri pamoja na Chief Executive wa TANROADS, barabara hii yenye urefu wa kilomita 26 imejengwa kwa bilioni 32.5, kwa sababu consultant amelipwa bilioni 1.6 na contractor amelipwa bilioni 30.9. Ukijumlisha ni bilioni 32.5. Na fedha hizi zote 100% zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatukutafuta mkopo, hatukufadhiliwa na yoyote, ni kodi za Watanzania. Kodi za Watanzania ndio zimejenga hili barabara. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi kuwapongeza wizara waliosimamia, lakini kuwapongeza sana Watanzania wote, na hasa Watanzania wanaolipa kodi, ambao wamekubali kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo yao. Shukrani ziwaendee Watanzania wote waliopo Simanjiro, walioko Manyara, walioko Kilimanjaro, walioko Kigoma, walioko Mtwara, walioko Musoma, walioko Dodoma, walioko Tanzania yote, ambao wamekuwa wakilipa kodi, na matokeo ya kodi ni barabara hii. Hongereni sana, hongereni sana wana Simanjiro. Katika miradi ya barabara ambazo tumeamua kuzitengeneza, programu ya taifa ni barabara nyingi. Tumeanza na kipande hiki cha kilomita 26. Huwezi ukatengeneza barabara ikakomea hapa kabla haijafika makao makuu ya wilaya na kabla haijafika makao makuu ya mkoa ambapo ni Babati. Nataka niwaahidi ndugu zangu viongozi wa Manyara, tumejipanga kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliahidi kutengeneza barabara na ambayo ndiyo nilipita kuinadi. Na bahati nzuri wananchi wa Manyara na Watanzania kwa ujumla mkatuamini kutukabidhi madaraka. Ninawapongeza sana wananchi wa Manyara, mlichagua wabunge wengi sana wa CCM. Mumewaona wenyewe wanajitambulisha hapa. Lakini pia nawashukuru kwa kumchagua Millya. Huyu ni mchapakazi. Ni mchapakazi kwa sababu amelelewa na CCM. Alikuwa umoja wa vijana. Kwa hiyo ukimuona sura yake unaweza ukafikiri ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Simanjiro oye! Kwa hiyo nataka kuahidi ndugu zangu wana Simanjiro, Tuko pamoja na ninyi katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kuna changamoto nyingi ambazo zinalikabili taifa hili. Changamoto zipo zingine ambazo tumejileteleza sisi wenyewe. Ni kwa sababu tumeshindwa kusimamia rasilimali zetu. Nchi hii ni tajiri. Na ninyi ndugu zangu wa Simanjiro ni mashahidi kwamba nchi hii ni tajiri. Historia ya dunia hii inazungumza wazi kwamba wananchi wa Simanjiro na Tanzania tulipendelewa na Mwenyezi Mungu. Tukapewa madini ambayo hayako mahali popote duniani. Nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda Urusi, nenda China, nenda wapi, hakuna madini yanayoitwa Tanzanite yanachimbwa. Yanachimbwa hapa Mererani. Lakini tujiulize sisi wote wa Tanzania na wana Mererani, haya madini yanatufaidia sisi? Mungu ametupa madini, lakini sisi tunapata shida. Na ndiyo maana nimefika hapa, kila mmoja ametoa shida. Wanasema maji hatuna, barabara hatuna, nini hakuna, lakini Tanzanite tunayo. Inatumikaje? Kwa nini tupewe Tanzanite tena nchi moja tu na eneo moja tu, wilaya ya Simanjiro, lakini wananchi wake wawe na shida hivi?
Lakini wananchi wake wawe na shida hivi.
Tulimkosea nini Mungu?
Tulimkosea nini Mungu?
Hilo ndiyo somo langu la leo. Tanzania, matatizo yetu wala si vyama. Matatizo yetu ni kwa nini tunaibiwa.
Nini tunaibiwa?
Tanzanite hii ingekuwa imepewa nchi nyingine, hapa pangekuwa ni kama Ulaya. Lakini inawezekana Mungu alifanya makosa akaweka Tanzanite kwa Watanzania. Lakini kama hajafanya makosa, tuanze kubadilika kuanzia leo. Kwa ripoti ya Tanzanite iliyoundwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzanite inayotengenezwa hapa na kuchimbwa hapa haiwanufaishi hata wananchi wa hapa, lakini pia hainufaishi Tanzania. Tanzanite yote inayochimbwa hapa, serikali na Watanzania wanapata faida yake nafikiri 5%.
Tanzanite yote inayochimbwa hapa serikali na Watanzania wanapata faida yake, nafikiri 5%.
Zingine zote zinawapa faida watu wengine na nchi nyingine.
Zingine zote zinawapa faida watu wengine na nchi nyingine.
Na ndiyo maana nasema tuna changamoto.
Na ndiyo maana nasema tuna changamoto.
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri, tusingekuwa na tatizo la maji hapa.
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri, tusingekuwa na tatizo la maji hapa.
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri na madini mengine, tusingekuwa na matatizo ya barabara.
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri na madini mengine, tusingekuwa na tatizo ya barabara.
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri, tusingekuwa na matatizo ya ambulance.
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri, tusingekuwa na tatizo ya
Ambulance moja na imeshindwa kuinunua.
ambulance moja.
Lakini hebu muangalie mamilioni mangapi wanachukua kutoka Tanzanite.
Lakini hebu muangalie mamilioni kutoka Tanzania.
Hata wachimbaji tu wenye Tanzanite hawana hata huruma ya kununua hata ambulance moja tu ya kubeba watu hawa.
Wachimbaji
Sasa ninawaomba Watanzania, Tusimame imara. Wakati tumeanza vita ya kupambana na mafisadi wa uchumi wetu, ni lazima twende pamoja. Vita inapotokea, mbinu za mabeberu huwa ni kuwachonganisha wapiganaji. Mtaanza kujiuma wenyewe, mtaanza kusemana wenyewe, ili wao wafanikishe malengo yao. Na ndiyo maana ninazungumza, ndugu zangu, maendeleo hayana chama. Inawezekana ninyi mkaanza kugombana hapa Simanjiro kwamba huyu ni mbunge wa Chadema, huyu mwenyekiti wa CCM, huyu wa chama gani. Mnachelewa. Adui wetu sio huyo. Adui wetu yuko pale amekaa, mmemwangalia. Mtang'ang'ania ya pembeni, mnasahau ya muhimu. Rasilimali hii ya Tanzanite ingekuwa inatumika vizuri, na hata viongozi wetu waliopewa mamlaka ya kusimamia hii wangekuwa wanasimamia vizuri, Watanzania wasingekuwa maskini. Kubwa linalofanyika, sisi viongozi tunaopewa mamlaka ya kusimamia haya tunakuwa sehemu ya mafisadi wa kuwaumiza Watanzania maskini. Tunasahau tulikotoka, tunasahau mahali tulipo na tunasahau mahali tunakokwenda. Hii Tanzanite leo ipo, lakini haitakaa maisha yote. Siku moja itaisha, na itakapoisha tutaachiwa mashimo, sisi tutabaki maskini. Katika uongozi wangu nimeamua kuiongoza hii vita, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza, ndugu zangu, naomba mniombee, naomba tusimame pamoja ili tukashinde hii vita kwa masilahi ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Leo nimekuja hapa, ninajua nimekuja kufungua barabara, nitaifungua, lakini nataka nizungumzie swala la Tanzanite, tunafanya nini? Tanzanite hii ina eneo la kilomita za mraba 81.99. Kuna bloko ambazo zimegawanywa. Kuna bloko ambazo kutoka bloko A mpaka D ambazo zina karibu kilomita za mraba 13 hadi 14. Zilizobaki ndizo bloko namba 1 mpaka 4. Zenyewe Tanzanite hii hakuna sababu ya munya sana. Nafikiri la mabi, lakini sasa nimeamua na nataka nilizungumze hapa lile eneo ili kusudi eneo la Simanjiro la bloko kuanzia A mpaka bloko D ambalo ndio lina mali nyingi za Tanzanite, Ninaagiza jeshi la wananchi kupitia Suma JKT na wengine kusurvey, wameshamaliza, waanze kulijenga ukuta eneo lote. Litajengwa ukuta eneo lote na kazi hii ifanyike haraka. Watakapokuwa wanajenga ukuta, wataweka fence juu na wataweka kamera. Patakuwa na mlango mmoja ambapo patawekwa vifaa maalum. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Simanjiro. Hata kama utameza Tanzanite itaonekana. Hata kama utaivaa kwenye kiatu ionekane. Ili Tanzanite yote inayochimbwa hapo, serikali ipate royalty yake na mchimbaji naye akapate pesa yake. Na tunataka soko la Tanzanite liwe hapa Simanjiro wala lisiwe Arusha, ili wanunuzi wanaotoka Ulaya, wanaotoka Marekani, wanaotoka India waje wanunue hapa Simanjiro, kwa sababu njia ya kufika Simanjiro ni nyepesi. Akija na ndege yake apaki kwenye uwanja wa Kia, achukue magari yake, barabara ni lami. Akija hapa, wananchi wa hapa watafanya biashara. Mwenye gesti atalaza wageni. Masai aliyechinja mbuzi watakula mbuzi ya hapa. Anayetaka nyama atanunua hapa, ili bei ipande juu ya nyama na kadhalika, wananchi wapate utajiri wao wa mali waliopewa na Mungu. Sababu kubwa ya kuweka uzio ni kuhakikisha mali hii isiende ovyo ovyo. Haiwezekani mtu anachimba kula anapewa hela tena kidogo tu, halafu unakuta mali inakwenda kuuziwa nchi nyingine. Hii mali Mungu aliamua iwe Simanjiro. Kwa hiyo ninajua vyombo vya ulinzi vimenielewa na kazi ya ujenzi ianze mara moja. La pili, ninafahamu palikuwa na hatua kadhaa ambazo zilikuwa zimeanza kuchukuliwa kwa wawekezaji kama njia ya kupata information vizuri. Na vipongeza vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sasa hivi wale waliokuwa wanahusika katika kusaidia kutoa information hizi muwaachie wale ambao ni muhimu, wakae na ile tume ya kujadili madini inayoongozwa na Profesa Kabudi, waipitie mkataba ule, waurekebishe, wasaini upya, ili percentage kubwa ya fedha zibaki hapa. Fedha hizo zitakapopatikana, tuanze mpango wa kuleta maji hapa Simanjiro haraka haraka, tuweze kutengeneza barabara na kuleta madawa na kutengeneza hospitali. Ndugu zangu wa Simanjiro, nimeona tuanze na hii hatua, na nina uhakika watu wa Tanzanite One na wawekezaji wengine watakaa na serikali katika kuhakikisha tunatengeneza mkataba ulio na faida kwa serikali.
Hatuwezi tukawa na mikataba ya kinyonyaji halafu wananchi wanaendelea kusikitika, wanaendelea kulia, halafu wao wakaendelea kucheka kwa faida ya watu wanyonge. Nimesema hapana, ndani ya mamlaka yangu ni lazima tujipange vizuri. Kwa hiyo nataka kuahidi ndugu zangu, hili swala naona sasa linafikia mwisho wake. Tumechezewa vya kutoshwa. Lakini nataka niwaeleze, najua wapo walikuwepo watu wanafaidika na hii biashara. Biashara haijazuiliwa, lakini tunaitoa kwenye biashara ya magendo iwe biashara halali. Wamasai watani zangu wanapokwenda kuoa huwa wanaoa halali, wanatoa na ng'ombe. Nasema uongo? Sasa tunataka hii Tanzanite iwe halali, isiwe haramu. Ninyi wachimbaji wawe wachimbaji wadogo wadogo, chimbeni. Ukishapata mali yako ukiwa ndani ya uzio, nenda kwenye duka litakuwa hapo hapo, kauze vyovyote unavyotaka, wanunuzi waje hapo hapo, wala usihangaike kwenda huko ukavamiwa na njiani. Fanya biashara yako, kafanye unavyotaka. Serikali itakuwa imejua kwamba Tanzanite kiasi fulani ilichimbwa Simanjiro. Serikali ilipata percentage yake kidogo, percentage kubwa inabaki kwa Watanzania. Lakini sasa hii biashara imekuwa unaondoka wewe umeficha, unampelekea mtu kule anakulalia, na kwa sababu huwezi ukaiuza mahali popote na bei yake huijui, yeye anakwenda kutengeneza mali. Kwa hiyo tunataka tujenge mazingira mazuri kwa Watanzania, na ninataka Benki Kuu BOT watengeneze mkakati wa kuweza pia kushiriki katika ununuzi wa Tanzanite, kwa sababu Tanzanite huwezi ukadanganya kama ambavyo unaweza ukadanganya dhahabu. Dhahabu ukichukua lichuma lililo yero yero hivi unaliyeyusha, unaweza ukamdanganya mtu. Tanzanite ni vigumu. Nataka twende kwenye sayansi ya kileo kwa faida ya Watanzania wazalendo. Kwa hiyo nina uhakika tukisimamia vizuri madini yetu kama Tanzanite, tukasimamia vizuri madini yetu kama almasi, tukasimamia vizuri madini yetu kama dhahabu, copper, uranium, iron, coal, tuna madini kila mahali, lakini majamaa wamekuwa wakisomba tu, wakisomba tu, tunaendelea kubaki maskini. Manyara oye! Haitii uchungu ndugu zangu. Ninyi wa Simanjiro hamuumii, hamsikitiki. Watu hata ambulance hamna. Ambulance nitawaletea mimi hapa. Nitakwenda kutafuta, nitawakatakata mahali, nitaileta ambulance. Nitawaletea. Lakini ninawaomba ndugu zangu, kuanzia viongozi, na bahati nzuri naibu waziri yuko hapa wa nishati na madini, mpaka wananchi wa kawaida, tusimamie hii rasilimali yetu. Kila mmoja awe askari. Rasilimali hii ikitumika vizuri, Tanzania tunawahitaji wawekezaji, lakini si wawekezaji wa kuja kutuibia. Kama patakuwa na mwekezaji ambaye anafikiri anakuja Tanzania kuwekeza kwa kisingizio, lakini ni kuja kutuibia, asije. Ameula wachuya, kwa sababu wakati huu hataiba, atalia. Na hili nalisema kwa uwazi, kwa sababu tumeamua kupambana Kwa ajili ya vita ya uchumi, kwa ajili ya taifa letu. Tanzania ni tajiri mno. Tajiri. Tumejaribu airport siku moja tu, tumeshika almasi zenye thamani ya madola zaidi ya 29.5. Dhahabu yenyewe ndio usiombe. Ni uozo, uozo, uozo. Ovyo. Wametujengea element kwamba wao ndio wanacho, sisi hatuna. Kumbe sisi ndio tulionacho, wao hawana. Kila wanajifanya wafadhili. Tungejifadhili wenyewe kama tungetumia rasilimali zetu vizuri. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na ndugu zangu viongozi, tusimamie rasilimali za wananchi. Wasimamizi wa STAMICO waliopo hapa, naibu waziri huko hapa, fuatilia. Kama wapo waliokuwa waovyo watolewe mara moja. Ni lazima tujipange vizuri. Vyombo vya ulinzi, polisi, vyombo vya usalama, tuhakikishe Tanzanite haivushwi ovyo ovyo. Anayetoka awe mtu ameshalipa percentage zake, naye anaenda kwa salama anakotaka kwenda kuuza. Hata kama anataka kusafirisha Ulaya apeleke, na apewe na kibali kabisa, wewe peleka huko. Akatajirika, akalete pesa, afanye anayotaka kuyafanya katika nchi yetu. Ninafahamu katika hatua ambazo tumeanza kuzichukua, wapo watu wa aina fulani wameanza kukimbia, wengine hamtawaona kwa sababu wamekimbia, wameogopa, na wamekimbia kwa sababu walichokuwa wanakifanya ni cha ovyo. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Manyara na ndugu zangu wa Simanjiro, serikali iko pamoja na ninyi, haitawatupa, iko pamoja na ninyi. Na mimi niwaombe ninyi ndugu zangu, tuendelee kushikamana kwa pamoja. Katika kipindi hiki tunahitaji mshikamano mkubwa. Na ndio maana nimesimama hapa, nimempongeza Maria, nimewapongeza wa CCM, kwa sababu Maria si adui wetu. Adui wetu ni wale wanaotuibia. Na wewe Maria, usiwaone CCM kama ni adui zako. Waone ni watu waliokulea wakakufikisha hapo mpaka ukapata ubunge. Kwa sababu tunachohitaji wa Tanzania ni maendeleo. Hii barabara imejengwa na CCM. Tulikuja hapa tukaweka jiwe la msingi. Mimi nilikuwa waziri wa ujenzi na mimi nilikuwa wa CCM, hata leo ni wa CCM. Nikamleta Dr. Bilali akaja hapa, nikavishwa na nguo za Kimasai zikanibariki, nikaenda nikawa rais. Barabara hii watapita Watanzania wote. Hata majizi wa Tanzanite wanapita humu humu kwenye hii barabara. Chadema wanapita humu humu, CCM wanapita humu humu. Tunagombania nini? Tunaumizana nini? Tushikamane ndugu zangu. Na niwaombe ndugu zangu wa Manyara na Simanjiro, tuitunze hii barabara. Tusianze kuchimba michanga kando kando ya madaraja yaliyopo. Tusianze kumwaga mafuta juu ya barabara. Tusiendeshe spidi kubwa, badala ya barabara kututunza ianze sasa kutuumiza. Wanasema kitunze kidumu. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Simanjiro na ndugu zangu wa Manyara, kuhusu swala la maji, naomba mniachie. Naomba mniachie. Lakini ninafahamu kuna mradi mkubwa wa bilioni 45 wa maji yatakayotoka Ruvu kwenda kwenye makao makuu ya wilaya. Lakini kwenye eneo hili Ambalo halina vyanzo vya maji, naomba mniachie. Mama zangu naomba mniachie, na baba zangu naomba mniachie. Lakini kikubwa ninachokihitaji kutoka kwenu ni mshikamano na ushirikiano. Tuko kwenye vita kubwa ya kubadilisha hii nchi. Tumechezewa mno. Yale ninayoyaona kule ni maajabu mengi. Nilipoingia tu, mnafahamu palikuwa na wafanyakazi hewa zaidi ya 19,700. Wanalipwa mishahara wakati wananchi huku masikini wanakosa maji. Wanalipwa watu 19,725 ambao hawapo. Waliotengeneza haya mambo ni Watanzania, ni watoto wetu. Tumekuwa na watumishi ambao hawana vyeti. Anasema ana digrii, kumbe hata darasa la kwanza hajaenda. 12,000. Imebidi tuwatoe. Sasa hivi tunafanya ukaguzi wa mbolea, tumekuta kuna mbolea hewa zenye thamani ya zaidi ya shilingi 58 bilioni. Mtu alisema alipeleka mbolea, kumbe ni mbolea hewa. Tumekuta kuna wanafunzi hewa kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari 65,000. Tumekuta wanafunzi hewa chuo kikuu 8,500. Haya yote yalikuwa katika nchi inayoitwa Tanzania. Watu wanalalamika wafanyakazi mishahara kidogo, kumbe kuna mishahara yao wanagawanya na wafanyakazi hewa. Hii ndiyo imekuwa Tanzania. Watu wamekuwa hao wenye hewa walikuwa ni Watanzania. Kwa hiyo wale wakisimama hadharani na kusema hela zimepotea, sitawashangaa, kwa sababu hela hazikuwa zao, zilikuwa za Watanzania wanyonge. Kwa hiyo zimepotea. Na ni kweli Watanzania wa namna hiyo waliokuwa wamezoea kuwaibia Watanzania wanyonge, ngoja zipotee hizo pesa, ili pesa hizi tutakazokuwa zinapatikana tuwaongezee Watanzania wenye haki yao. Wanaofanya kazi waongezewe mishahara, huduma za maji zipatikane, mahospitali yapatikane, barabara zitengenezwe, kuliko watu waliokuwa wanafanya kufuru na pesa za Watanzania maskini. Mlinituma kwenda kufanya kazi. Nilipoyakuta haya sikunyamaza na wala sitanyamaza. Nitalala nao mbele mpaka wakome kabisa wote walioko huko, kwa sababu Tanzania haikuumbwa kwa ajili ya mafisadi. Tanzania imeumbwa kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Watu wa chini huku ambao ni mabilioni ya Watanzania wanapata shida kwa sababu ya wachache wanaopata raha ya ajabu. Hao ndio mimi nalala nao mbele. Kwa hiyo msiwaunge mkono hao wanaolalamika, kwa sababu utamkuta mtu anafanya kazi. Siku za nyuma mishahara walikuwa wanapata mpaka mwezi unaopata. Siku hizi mishahara wanapata kwenye tarehe 21, 22, 25. Ndio ukweli.